Shukran sana Joash Onsare kutoka studioni leo hii katika mjadala wetu kuhusiana na mpito wa gredi ya 9. Tutakuwa tunaungana na wakazi wa eneo bunge la Wundanyi kusikia maoni yao kuhusiana na hili, na bila kuchukua muda mwingi basi nitakuwa nawakaribisha hapa tupate kuzungumza pengine katika swala nzima la mpito wa gredi ya 9. Je, unahisi kwamba serikali iko tayari katika swala hili?
Kimaoni yangu mimi, serikali bado, ambapo ni kitu tunataka kiingilie hapo kianze, lakini kwa sasa serikali kwa vile mpangilio wameweka, ukiangalia hata infrastructure ama miundo misingi bado hawajafikia hapo. Unakuta mahali pengine madarasa ndo hayo machache, wanataka kuongezea madarasa. Pili pia, kando na kuongezea madarasa, hao walimu wenyewe, hao walimu pia wamekuwa wachache. Mafunzo pia, kupata hayo mafunzo, kubadilisha kutoka ule wakati wa ile awamu ya kitambo kuingia kwa hii awamu pia imekuwa ni ngumu kidogo. Tatu pia huyo mzazi mwenye anaelezewa kuhusu hii grade 9, mzazi mwenyewe hajapata hata hayo mafunzo, aelezewe kwamba hii shida ni fulani, hii shida ni fulani, ama hapa kunaenda hivi. Mzazi mwenyewe ukimuuliza anakuuliza grade 9 ni nini? So mimi kweli kabisa bado sioni kama serikali hapo iko tayari, inafaa ijipange kwa undani. Asante sana.
Asante sana kaka, karibu pengine tusikie maoni yako, pengine wewe katika swala hili nzima maoni yako ni gani? Je, serikali ipo tayari na ungeshauri vipi?
Okay, jambo la kwanza.
Utakuwa unatazama kwenye kamera pale.
Okay, jambo la kwanza ningependa kusema kwamba kwa upande wangu mimi naona kwamba bado hawajafikia yale malengo labda ya kusema kwamba wanaweza accommodate hii curriculum ya sahii. Jambo la kwanza ni infrastructure ama majengo. Ya pili ni ile affordability ya hiyo curriculum. And then ya tatu, sensitization imefanyika vipi? Like unapata ile vile kitambo tulikuwa mtoto anaweza toka na homework shuleni, akija nyumbani anaweza saidika. Lakini sasa hii unapata hata mtoto aje na homework, mzazi haizi msaidia. Kwa sababu gani? Hawana ile sensitization, hawajui ile curriculum ina work vipi. So kwa upande wangu, jambo la kwanza ningefanya sensitization, mzazi ajui curriculum inaenda vipi in stages from A to Z, alafu transition inaenda vipi in stages. So hata sasa ukiuliza wazazi wengine unapata anakwambia labda grade 6, grade 9, hajui ni nini, unaona? And then hawa walimu wamekuwa kidogo, unaona, masomo yamekuwa mengi, but then walimu wamekuwa wachache. So can they accommodate these issues kwanza, ndo sasa waende the next step.
Asante sana kwa maswali. Josh Onsare, unavyomsikia anauliza maswali nyeti sana. Karibu ndugu, tusikie maoni yako kwa ufupi tu, tusikie pengine kauli yako iko vipi katika mpito wa gredi hii ya 9, mpito wa gredi ya 9.
Oh, okay, kwangu mi naona serikali yetu bado haiko tayari. One, tunaangalia bado infrastructure, eh? The level of infrastructure bado iko down because already tuko na standard 1, okay, grade 1 up to 8, eh? Sasa tunaongezea grade 9 and initially tulikuwa na few classes, so hawa watoto wenye wamekuwa extra again wataenda wapi? Considering that kuna wale wanatoka nursery school wakijoin high, nini, primary school, so inamaanisha population inazidi kuongezeka, but the human resource ambapo the teachers, they are not enough. Secondly, kuna pia head teachers, not head teachers but the principals in JSSS. Hakuna principals in JSSS. If they can deploy principals to be in the JSSS to assist in management of those nini, maybe it can assist. Lastly, maybe they can consider the issue of public participation. They take the stakeholders, at least watu wajue how is it being implemented and what can we add, what can you remove. Ukiangalia sahii wazazi wakiuliziwa, tunafaa maybe kuna kama sahii venye tunafanya hii 844, mzazi anaweza akaambiwa, "Mam, nimepatiwa hii assignment, unaweza ukanisaidia?" Mzazi anaweza akasaidia, but the current one, can the parents really assist? They are facing a lot of challenge, so they can consider the issue of public participation of the serious stakeholders. Otherwise, nashukuru.
Thank you. Asante sana. Shukran Josh Onsare. Unavyosikia ni baadhi ya wakazi katika eneo bunge la Wundanyi wakitoa changizo zao kuhusiana na utayari wa serikali katika swala nzima la gredi ya 9. Narejesha usukani kwako ili kuendelea kupata maoni ya Wakenya wengine zaidi. Mie ni Julius Mariki nikiwa eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, shukran sana Julius Mariki Mwakivo kutoka Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, ukizungumza na wakazi kuhusiana na utayari wa gredi ya 9, wakitoa hisia zao, wengine wakisema kwamba serikali ama shughuli nzima bado haijafikiwa 100%, wengine wakisema kwamba serikali inajaribu, maswala ambayo pia tunayajadili hapa studioni. Niko naye Daniel Mureithi K ambaye ni